Na ishu ya Feisal Salum FEITOTO. Mwalimu, ni ishu ambayo tumeimba kwa muda mrefu sana, na mwanzoni taarifa zilionekana kwamba Young Africans na Simba walikuwa wakimwinda Feisal Salum FEITOTO kwa ukaribu sana, hasa Simba wakihitaji kupata huduma ya kiungo huyu mshambuliaji wa wananchi Young Africans, lakini pia Young Africans walikuwa wakimhitaji Feisal Salum FEITOTO aweze kuja kucheza katika nafasi yake pale kwa wananchi Young Africans. Lakini taarifa za ndani kutokea kwenye kikosi cha Azam Football Club kupitia mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, namzungumzia Zakaria Thabiti Zaka Zakazi, mara kadhaa amekuwa akikanusha kuhusiana na kwamba Young Africans hawajapeleka ofa yoyote ile ya kumhitaji Feisal Salum FEITOTO, licha ya kuwa na taarifa hizo kuwa nyingi sana. Na Young Africans walikuwa wakimhitaji Feisal Salum FEITOTO kama mbadala wa Stephane Aziz Ki ambaye mwanzoni taarifa na walionyesha kumwaga rasmi ya kwamba ni mchezaji ambaye tayari washamuuza kwa Wydad kabla ya hii taarifa ya kuwa na uwezekano mkubwa wa Aziz Ki kurejea tena kwa wananchi Young Africans. Lakini mpaka sasa hivi bado kumekuwa kimya sana. Nilikuwa nikifuatilia pia mazungumzo ya Feisal yeye mwenyewe kwenye mahojiano mbalimbali. Majibu yake amekuwa akisema kwamba yeye bado ni mchezaji wa Azam Football, lakini timu yoyote ambayo itakayomhitaji yeye yuko tayari kwenda kucheza. Mwalimu, inawezekana Young Africans kiu yao ya kuhitaji kumrejesha Feisal Salum FEITOTO ikawa imefifia ama pengine imeishia hapo kutokana pia na Stephane Aziz Ki kuonekana na rejea.
Inawezekana kama sahihi kwa sababu nafikiri katika hali ya kawaida katika jicho la kiufundi ukiwa unatazama kwamba unachana na namba 10 Stephane Aziz Ki, alafu kuna namba 10 mwingine anaitwa Feisal Salum. Yani sasa kuna uwezekano mkubwa kama Young Africans walifikiri kwamba Feisal anaweza kawa ni mbadala sahihi zaidi wa Stephane Aziz Ki, ambaye taarifa za ndani zinasema kwamba makubaliano ya Young Africans na Wydad Casablanca kwa mujibu wa afisa habari wa Young Africans ni kwamba tarehe 10 ndio siku ambayo biashara itafahamika kwamba Wydad wanamchukua Stephane Aziz Ki ama la. Sasa huenda labda kwenye hilo eneo Young Africans labda kiu yao kubwa ilikuwa kama dili hilo linakamilika, basi waangalie namna gani ya kumpata mshambulizi mwingine namba 10 bora ambaye tayari aliwahi kuhudumu kwenye kikosi. Lakini mpaka sasa hivi mchezaji mwenyewe amekuwa kimya kuzungumza, yani hakuna taarifa. Hapo katikati kulikuwa kuna taarifa kama Young Africans wamefikia pazuri kwenye mazungumzo na Feisal Salum, na wengine wakaenda mbali zaidi mpaka kaandika kwamba ni kama vile biashara imeshaisha, lakini hakuna taarifa ambazo zimethibitishwa kwamba Feisal ameshachana na Azam na kujiunga na Yanga, au labda Simba na wenyewe walikuwa wanatajwa kumwania. Kwa yote kwa yote nafikiri tusubiri, lakini hakuna timu ambayo haitamani kuwa na mchezaji kama Feisal Salum.